Labda nikianza tu kwa historia fupi ni kwamba uwanja wa Amani ni uwanja ambao umejengwa muda mrefu sana na waasisi wetu waliopita, lakini umejengwa katika hali ya ubora na katika hali ya kisasa, na vile vile ulikuwa unafanyiwa matengenezo ya muda ambayo sote ni mashuhuda, tumekuwa tukiona. Lakini kama hiyo haitoshi, bado ilionekana ipo haja ya kufanya ukarabati mkubwa wa uwanja huu wa Amani. Kwa hivyo baada ya wizara kufata utaratibu wa kisheria wa kutafuta mkandarasi au wa kutafuta wazabuni wa kujenga uwanja huu, na baada ya kukamilisha taratibu zote ndipo tukaanza prosesi za kujenga uwanja huu. Baada ya kumpata mkandarasi huyu ambaye ni kampuni ya Okun kutoka nchini Uturuki, basi zoezi likaanza la ujenzi wa uwanja huu. Kimsingi niseme kwamba kwa leo, kwa mujibu wa nilivyokuja hapa kutembelea, kwa mujibu wa maelezo ya mkandarasi na kwa mujibu wa nilichokiona nikajiridhisha, ni kwamba toka tumeanza, ambapo takribani ni mwezi mmoja na kitu sasa, tumeshafikia 25% ya ujenzi wa uwanja huu. Lakini vile vile makubaliano ni kwamba uwanja huu tukabidhiwe kabla ya mwezi Disemba, na matarajio ni hayo, kuupata uwanja huu kabla ya mwezi Disemba, kwa sababu kasi na spidi ni kubwa sana. Lakini vile vile uwanja huu utajumuisha mambo yafuatayo. Naomba kusema utajumuisha mambo yafuatayo. La kwanza, pichi yenyewe hii tunakwenda kuweka nyasi bandia, lakini nyasi za grade A, kwa lengo la kuhakikisha na sisi tunapata zile mechi za kitaifa na za kimataifa kwa mujibu wa sheria za FIFA, CAF pamoja na CECAFA na mashirikisho mengine yaliyopo ambayo yanahusiana na mambo ya mpira. Lakini vile vile tutakwenda kuweka tartan mpya ili kwa zoezi la watu wanaokimbia na mambo mengine waweze kutumia pia. Lakini ukienda kwenye nje ya uwanja, manake tunakutana na viwanja vidogo vidogo vya michezo ya nje na michezo ya ndani. Hapo nyuma nilipokaa nyuma yangu hapo nje ya uwanja tutakuwa na viwanja viwili vya mpira wa miguu ambavyo vijana wataweza kufanya mazoezi, lakini na mechi ndogo ndogo za mitaani na nyinginezo. Lakini vile vile tutakuwa na eneo la mchezo wa mpira wa basketball, netball, football kwenye uwanja mmoja. Kutatengenezwa mazingira ya kuwa kunabadilishwa tu magoli, hata volleyball na michezo mingine hapo itaweza kuchezwa. Lakini upande wangu huu wa kushoto tuna maeneo mawili, tutajenga au tunajenga uwanja wa indoor sports game. Indoor sports game ambazo zitaweza kuchezwa ni nyingi, basketball, volleyball kama nilivyotaja hizi za outdoor, na huku tutaweza kucheza michezo ile ile ya indoor. Kwa hiyo at the same time watu wataweza kucheza huku kwenye indoor, lakini watu wataweza kucheza outdoor. Na vile vile pembeni yake tutakwenda tunaboresha ukumbi wa judo ambao ni utakuwa ukumbi wa kisasa, utakuwa ni ukumbi mkubwa sana. Lakini mbele yangu tena kuna hoteli ambayo pia hiyo hoteli imejengwa kwa muda mrefu na ni hoteli ambayo kwa kweli ina tija na inastahili kuwekwa hapa. Hata tukiwa tuna mechi ambazo wachezaji wanatakiwa kufikia, basi lazima tuwe na hoteli. Kwa hiyo pia nayo tunakwenda kuiboresha. Lakini kipaumbele kwa sasa ni ujenzi wa uwanja huu wa mpira, kwa maana pamoja na hizo component zake zote ambazo nimezitaja. Overall seating arrangement ya uwanja huu uta accommodate watu 15,500 kwa mujibu wa maboresho ambayo yanafanywa na wakandarasi wetu hawa. Kwa hivyo ni jambo kubwa kutoka watu 12,000 mpaka watu 15,500. Kwa hiyo ni improvement moja kubwa sana. Lakini kama hiyo haitoshi, pia tutakuwa na zile tunaita board za matangazo za kisasa electronically za kuweza ku advertise mambo mbalimbali ya mpira na shughuli nyingine zote ambazo zitakuwa zinafanywa, na ndipo pia tutapata fursa ya kuingia ubia na wafanyabiashara mbalimbali kuweza kutangaza matangazo yao na sisi kuweza kuingiza kupitia uwanja huu. Kwa hiyo tumejipanga sana kuuboresha uwanja huu, kuufanya wa kisasa, lakini hatujasahau pia kuwa include watu wenye ulemavu. Tunatengeneza ramp maalum ambayo njia hiyo itawasaidia watu wenye ulemavu kuweza kuingia katika uwanja huu. Lakini la mwisho pia ambalo nililisahau ni roofing. Uwanja wetu una changamoto ya jua.
Kama tunavyoona hata hapa sisi tumekaa tunapigwa na jua kiasi. Kwa hiyo tunatengeneza paa la wananchi wote. Haijalishi wananchi ambao watakuwa wako VIP au wapi, wote uwanja huu utazibwa, na utazibwa kwa kitu kimoja cha kisasa kinaitwa canvas ambacho hakileti joto. Kwa hiyo uwanja huu utakuwa ni mkubwa, utakuwa ni mzuri na utakuwa kisasa. Lakini nayo furaha kusema kwamba wakandarasi wetu wanafanya kazi asubuhi na jioni, asubuhi na mchana, asubuhi na usiku, kuhakikisha uwanja huu unakamilika kwa wakati kama makubaliano ya mkataba yanavyozungumza. Kwa hivyo nimefarijika kuwepo hapa na nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa uzalendo wake, kwa uchapakazi wake, lakini kwa usimamizi wake wa kuhakikisha kwamba uwanja huu unajengwa na uwanja huu unakamilika kwa wakati. Na baada ya kukamilika kwa uwanja huu tutaendelea kusimamia viwanja vingine ambavyo vimekwisha anza pia matengenezo makubwa, lakini tutaendelea kusimamia ujenzi wa viwanja vya michezo vya kila wilaya kuhakikisha wilaya zetu zote zinakuwa zinapata facility ya wananchi kuweza kucheza. Gharama za ujenzi huu wote pamoja na ujenzi wa hoteli ambayo nadhani nilisahau kumention utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 52. Na namna ya kutumia ni kwamba kuna mambo mawili: serikali inatumia gharama zake, lakini na mkandarasi ana percent zake. Kwa maana ya vipi? Mkandarasi ameanza ujenzi kwa fedha zake mwenyewe, alafu serikali sasa inamrudishia kidogo kidogo kwa mujibu wa mkataba unavyozungumza. Lakini overall estimate ya uwanja wetu ni bilioni 52 including hoteli ya kisasa ambayo itajengwa pia ndani ya muda huu ambao nimeuzungumza. Kuhusu suala la kibinadamu, ni kweli sote hapa binadamu na hatuna uhakika hapa kama tutafika nyumbani vizuri kama tulivyo, lakini matarajio na mkataba unavyozungumza, manake lazima watukabidhi uwanja kabla ya Disemba. Kwa hiyo mimi siwezi kutoa jawabu jingine lolote. Nachoweza kusema uwanja utakabidhiwa kabla ya Disemba. Huko mbele ikitokea hizo tunazoziita sababu za kibinadamu tutaelezana. Hatuwezi kuzizungumza sababu za kibinadamu ambazo hatuzijui, maana Mwenyezi Mungu atakuwa ndo kazipanga na hatujafika huko ambako tunakuzungumza. Suala la pili la jina, kwamba kuna baadhi ya miwanja huko imetengenezwa baadaye ikabadilishwa majina. Mkataba wetu hausemi kwamba uwanja huu ukikamilika ubadilishwe jina. Huu ni Amaan Stadium na kwenye mkataba inasomeka hivyo, Constructions of Amaan Stadium. Kwa hivyo suala la kubadilika kwa jina halipo kwa sasa. Baada ya ufunguzi hatuwezi kujua tutakuwa na mipango gani, lakini mimi ndo waziri mwenye dhamana na sijapata agizo lolote la mdomo wala la maandishi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi au kutoka kwenye kikao chochote cha serikali cha kubadilisha jina uwanja huu. Kwa hiyo uwanja huu mpaka sasa hivi utaendelea kuitwa uwanja wa Amaan. Nakushukuru. Kama nilivyosema mwanzo kwamba bado katika majukumu, miongoni mwa majukumu yetu mama kabisa ni kuboresha miundombinu ya michezo, au sio? Sio miundombinu ya futuboli, miundombinu ya michezo. When you say miundombinu ya michezo, maana yake michezo yote. Kwa hiyo mipango ya kuweka uwanja mkubwa wa kufanyia mapambano ya ngumi upo, ipo mipango hiyo na tutaitekeleza. Lakini tutaitekeleza kwa mujibu wa bajeti ya serikali. Kama unavyofahamu, bajeti kuu ya wizara yangu imeshapita na huo mpango wa kujenga boxing kwa mwaka huu wa fedha hatujauweka. Lakini hilo ni jambo ambalo tumelichukua ukizingatia sasa ndio tumeanza. Pia wacha tuone performance ya wachezaji washiriki na kamisheni ya ngumi yenyewe itafanya vipi. Ikiendelea kufanya vizuri, manake itazidi kutukumbusha kuharakisha ujenzi. Ukizingatia maeneo sisi tuko nayo ya kutosha. Kumbushwa na kumbushwa kwamba kumbe hiyo boxing unayoizungumza kwenye ile indoor, kwa mujibu wa utaalamu uliofanyika na hizo style zilizowekwa, kumbe hata boxing tunapigana. Kwa hiyo mzee, ndondi zipo, wewe jipange tu, utakuwa mwandishi wa kwanza kupigana masumbwi. Kwa hiyo kimsingi kwenye indoor kumbe tutakuwa na uwanja, lakini haitoshi. Lazima tuwe uwanja na uwanja maalum wa ngumi. Kwa hivyo tutalifanya hilo kadri uwezo wa budget utakavyo.
Utakavyoruhusu na mipango ya serikali itakavyokuwa. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa, mimi swali langu dogo tu, katika mikataba hiyo hadi kufikia Disemba, uwanja umekamilika kwa 80% au kwa 100%?
Asante sana. Nimesema tutakabidhiwa uwanja kabla ya Disemba. Hawawezi kutukabidhi uwanja kama haujakamilika. Ina maana kwa upande kwa eneo la uwanja, maana yake lazima watukabidhi ukiwa umekamilika kwa 100%. Hayo ndiyo makubaliano yaliyokuwemo ndani ya mkataba. Na kwa mujibu wa utaratibu wa sheria au kwa mujibu wa sheria za manunuzi, tulikwenda kwenye direct procurement tender. Na hii ina sababu, lazima tufahamu ili tukawaeleweshe wananchi wetu na tusiwape watu mwanya wa kupotosha. Kama tunavyofahamu, tunahitaji sana kuupata uwanja huu kabla ya Disemba. Kwa hivyo hili jambo lina uharaka na ni jambo kubwa. Tukaona bora tutumie busara ya kufanya hii direct tender, lakini tukapata wakandarasi watatu au wazabuni watatu ambao walikuja kuapply ile tender, na tukaona miongoni mwa hao watatu basi atakayeweza kwa kipindi hichi kutufikisha kwa spidi, kwa sababu vifaa vyake vilikuwa vipo hapa vya ujenzi, alikuwa na convincing power nyingi, yani kwa maana ya kwamba yeye aliweza kutushawishi moja kwa moja. Tukampatia huyu kampuni hii ya Okon, na kama mnavyojionea, manake wakati mwingine tusipige siasa, tuzungumze kitu cha uhalisia. Ndio maana leo nilisema before press conference, twendeni pamoja, twendeni pamoja waandishi, mukaone uwanja unavyojengwa na mkandarasi nini atachosema. Bahati nzuri anachosema ananionesha, anachokizungumza ananionesha. Kwa hiyo hivyo ndo ilivyokuwa direct tender, kwa spidi, kwa uharaka na mafanikio sote tunajionea.